Katika mkutano wa bodaboda mama ntilie mbele ya mbunge wa jimbo la Masasi mjini Geoffrey Mwambe uliolenga kuibua kero zinazowakwamisha katika kuendeleza mitaji yao, wajasiriamali hao wameomba fursa kwa taasisi za kifedha zinazoweza kuendana na hali zao.
Ningeomba tu muandae kitu kama SACCOS kwa ajili ya wajasiriamali, kwa sababu waliokuwepo hapa wao wote mitaji yao si mikubwa sana, ila wanapata shida sana marejesho, kwa sababu wanaingia kwenye ofisi za watu wanakopa mikopo ambayo inawabana sana katika marejesho.
Kuhusu mikopo kwa sisi akina mama tufikirie, kwa sababu sisi akina mama saizi ndio kila kitu ndani ya nyumba. Wanaume ndio wamekuwa wanaume tu wanatutegemea sisi.
Ingia muda wa kampeni mpaka sasa hivi, kwa kweli sisi wasafirishaji tunaishi kwa amani na ajali zimepungua kwa ufupi. Kwa hiyo mheshimiwa, tunakuomba mfumo huu tulioishi miezi miwili hapa, tunaomba mfumo huu ndio ungeendelea.
Yaani kwa ufupi hatuna mitaji.
Geoffrey Mwambe ni mbunge wa jimbo la Masasi mjini aliyepata nafasi ya kuteuliwa na Rais John Pombe Magufuli kuwa waziri wa viwanda na biashara. Kwa sasa anasubiri muda na wakati rasmi wa kuapishwa. Amewaomba wananchi wake kuwa na subira juu ya mikakati alionayo kimaendeleo.
Asilimia 10 ya mapato ya ndani ya halmashauri yatakayogawanywa, asilimia 4 ya kina mama, 4 vijana na asilimia 2 ya walemavu. Na mfumo hauko wazi sana. Sisi wenyewe tulijionea kipindi kile cha kampeni. Tunataka kutengeneza mfumo wa wazi kabisa, wa wazi, ili tujue kila kata tunapeleka asilimia ngapi kwenye kila mwaka.
Mbunge huyo ameanza hatua za utekelezaji wa ahadi zake na tayari ametembelea baadhi ya taasisi jimboni humo zikiwa ni pamoja na shirika la TANESCO wilaya Masasi, chuo cha maendeleo ya wananchi Masasi, COAX sekondari na kukagua utoaji huduma za afya katika hospitali ya Mkomaindo ya halmashauri ya mji wa Masasi mkoani Mtwara. Kutoka Masasi mkoani Mtwara, naitwa John Kasembe wa Azam News.